Siku ya leo kwa kweli nimependa, sababu tumeweza kujieleza, na tukiangalia hii migogoro yetu imekaa muda mrefu. Sisi ni wazaliwa maeneo, vijiji vya ujamaa vimetukuta maeneo hayo. Kwa hiyo kadri tulivyokuwa tukikaa, wafanyakazi wa ardhi walivyokuja kupima maeneo yetu hawakutenda haki, sababu unakuta una nyumba yako pale. Kwa mfano sisi tulikuwa na mji mkubwa tu na wapangaji, lakini hatukupewa haki ya kusema tupewe eneo letu la kiwanja namba 4 bloko E Ilemela, bali akapewa mtu mwingine bila kuthaminishwa, bila kuambiwa chochote kile, na tukashtuka nyumba inavunjwa na kuonekana wavamizi tumevamia eneo ambalo ni la kwetu. Tumeendelea tukawa tunafuata haki zetu sehemu mbalimbali, tunaambiwa hatuna haki. Lakini leo kwa jinsi mkuu wa mkoa alivyoongea na kuyaelewa kuwa tuna matatizo gani, tuna hakika kuwa haki tutapata haki zetu na kurejeshewa maeneo yetu au kulipwa fidia stahiki. Tofauti na hapa tulikuwa tukiambiwa hivi hatuna haki. Alafu unapotengeneza mgogoro, wengine katika hapo tulipokuwa nakaa namba 4 kuna makaburi ya ndugu zetu yamefukuliwa mpaka sasa hivi. Baada ya kufukuliwa wameweka showroom ya magari. Lakini leo at last nimeweza kufurahi, mkuu wa mkoa amesikia na akaona, akawa anahoji kimoja baada ya kimoja, na hapo tumejenga imani kwa kujua haki tuliyokuwa tumeipoteza kwa muda mrefu zaidi ya miaka 30 tukitafuta na kuililia kila sehemu. Tumefika kwa viongozi hadi marais. Mimi nimeweza kumuona hadi rais wa Jamhuri ya Muungano. Yaani mstakabali wa leo nimeona kuwa kuna ufumbuzi wa vitu ambavyo tulikuwa tunajiuliza itakuwaje. Na vile mkuu wa mkoa ameahidi ndani ya wiki 2 tuweze kumuona atuelekeze tumefikia wapi kwa mmoja mmoja.
Mgogoro wetu ulikuwa ni wa eneo la Kisambusa ya Unyangukuru, eneo ambalo lilikuwa la uwanja wa ndege, lakini baadaye baada ya uwanja wa ndege kuonekana hawatalitumia, katika mawasiliano yetu mbalimbali na mkuu wa wilaya na mamlaka zingine, ilikuwa lije lipimiwe wananchi. Badala yake halmashauri ya Ilemela ikaichukua kama mradi, wakapima vile viwanja. Badala ya kufanya urasimishaji kwa upimaji shirikishi, wao wakaufanya kama mradi, wakapima viwanja. Mtu unauziwa kiwanja ambacho ni cha kwako, eneo lako linaondolewa linapelekwa kwa mtu mwingine, alafu unaambiwa ulipie. Si tulikuwa tunategemea tunakuja kulipia urasimishaji wa upimaji shirikishi. Badala yake mtu una eneo lako linachukuliwa, linatolewa viwanja, unauziwa kiwanja chako mwenyewe. Tunaamini mwenyekiti na mkuu wa mkoa amelielewa hili na atatutendea haki. Nimeona alikuwa na wataalamu mbalimbali waliokuja kusikia, wasio ambao walikuwa hawakuwa na habari na hii tatizo la kwetu, wameelewa. Na pia tuliandika barua, kwa hiyo maelezo mengi tulitoa kwenye barua. Kwa hiyo na uhakika tutapata haki yetu.
Kikubwa cha kwanza ni kumsikiliza mtu mmoja baada ya mmoja na kumuuliza maswali ya kina ya kutosha, na jopo zima la viongozi wa wilaya, wataalamu ardhi, kamati ya usalama ya wilaya na timu ya wanasheria ambao nimekuwa nao, ili tuendelee kujenga uelewa na kujiridhisha taratibu, kanuni na sheria katika kila changamoto, kwa sababu sekta ya ardhi ni nyeti, lakini ina miongozo mizuri ya sheria. Kwa hiyo kikubwa tumeanza kikao tangu asubuhi, sasa hivi naingia session nyingine, bado na vikao ndani, na nimewapa muda kwa sababu lazima tujadili, na kuna mambo tunaanza maamuzi kesho. Kwa hiyo kuna maelekezo, kuna watu maamuzi yatafanyika kesho, kuna wengine kuna dokumenti ziko hapa za hati zao hawajazipata muda mrefu, kulikuwa kuna utata, nimewaambia wazisaini. Kwa hiyo vitu vinakwenda kwa hatua, na wengine kesho kuna timu itakuwepo itakwenda kujiridhisha na baadhi ya hali ambazo kuna hali tata ambazo tuna uwezo sisi wa kuweza kuona tunazifikisha mwisho. Kwa hiyo kikubwa ni hilo kwamba kama mkoa na ofisi yangu tunataka tuone migogoro ya zamani inakwisha, inamalizwa kwa mujibu wa sheria, na migogoro pia kukwepa kuzalisha migogoro ya ardhi kwa kukwenda kinyume na taratibu, kanuni na sheria na miongozo yote inayosimamia sekta hii. Sekta ya ardhi ni sekta nyeti, inahitaji uadilifu na uweledi wa hali ya juu. Kwa hiyo nimesema nisimame hivi.
Na niwaambie wananchi wote wa mkoa wa Mwanza wanaopitia changamoto mbalimbali, tutazitatua zote, tutazitatua tena kwa spidi.